Ni hali ya kawaida ukienda kijijini ukimpatia mtu shilingi 10,000 huwa anashukuru kwa kupiga magoti na pengine na kukuombea sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa hapa mjini Dar es Salaam unaweza ukampatia mtu shilingi 200,000 na bado akaihesabu mbele yako kama vile ulikuwa unadaiwa kwake. Mheshimiwa Rais, natamani sana sisi wana Dar es Salaam tuwe kama watu wa kijijini ambao neno asante litutoke vinywani mwetu bila masharti yoyote. Na ningeliomba wana Dar es Salaam wote kwa pamoja, kila mmoja aseme asante Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante Dr. CD, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Rais, nimeamua niseme haya kwa sababu ya mambo yafuatayo kwa ufupi sana. Mambo yote yanayohusu mwendokasi, Mheshimiwa Waziri wangu Ulega atayazungumza kwa kina. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa uliyenipa heshima pamoja na wenzangu, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu nikiondoka katika mimbari hii bila kuleta kwako neno asante. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi sana Dar es Salaam tumekuwa tukihangaika na miundombinu, na pengine hili hata Rais wa Benki ya Maendeleo Afrika afahamu. Na hata kabla sijaendelea, pengine tumshukuru sana. Tumshukuru sana kwa sababu Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, ina population ya watu wasiopungua kwa mujibu wa sensa milioni 5.300,000, lakini kwa sensa mwaka 2022. Here in Dar es Salaam we have a population of not less than 5 million point 3. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Rais ni sana kusema msaada huu ambao umekuja kwetu unadhihirisha concept ya maendeleo kwa ajili ya watu yaliyofanywa na watu kwa maslahi ya watu. Development of the people by the people for the people. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Jambo la haraka Mheshimiwa Rais, mabasi haya mwendo kasi yanapita kwenye mabarabara. Lakini ninayo heshima kukushukuru mimi pamoja na wenzangu kwa yafuatayo kwa haraka sana kwa dakika mbili nilizopewa. Ukienda barabara Mheshimiwa Rais ya kule Kibada Mwasonga, umetoa bilioni 83 kujenga barabara kilomita 41. Na katika mipango iliyopo mwendo kasi hizi zitafika mpaka Kigamboni. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya wananchi kulalamika sana kipande cha kutoka Ubungo mpaka Kimara, Mheshimiwa Rais unafahamu kule Kimara barabara ni njia 8, lakini Ubungo mpaka Kimara barabara ilikuwa ni finyu sana. Mheshimiwa Rais, umetengeneza barabara ile kwa kutoa bilioni 71.4 ili zitengeneze barabara kilomita 5 pamoja na mitaro ya chini. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru tena na sote tuseme asante Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, ukienda Jangwani, mji mkubwa kama huu Dar es Salaam, wazee wangu akina Mulilo walikuwa wanafunga barabara kila mvua inaponyesha. Lakini nayo heshima kusimama mbele yako leo, umetoa bilioni 97 ziweze kujenga daraja kubwa na la kisasa na ambalo ujenzi wake upo asilimia 41.6. Asante Dr. Samia kwa kazi kubwa unayoifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tuko Mbagala. Kwa miaka mingi wananchi wamekuwa wakilia kwa ajali kubwa ambayo imekuwa ikitokea Mto Mzinga, barabara ambayo iko kuelekea Kilwa kuelekea mpaka Mtwara. Mheshimiwa Rais, barabara hii ya Mbagala rangi tatu Kongowe umetoa kilomita 3.8, bilioni 54, na tayari ujenzi unaendelea, upo asilimia 33. Naomba makofi mengi sana pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hakuna wilaya ambayo haijaguswa katika maendeleo haya. Hakuna wilaya ambayo haijaguswa katika miundombinu ya barabara. Kila wilaya na kila kipande kimeguswa. Sisi kama watoto wako wa Dar es Salaam tunakuona wewe kama amiri jeshi mkuu, mwana maendeleo wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Vyanzo vya fedha wewe unafahamu unakovitoa, iwe ni kodi za wananchi au wadau wa maendeleo au wadau wengine wa maendeleo katika ukanda wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Naomba nimalizie kidogo kwa kusema kwamba the early birds catches worms. Wanasema ndege wanaoamka mapema sana huwa ni wepesi sana kuweza kupata chakula mapema. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie kauli hii kwa wenzangu wa Dar es Salaam. Huu ni muda wa kuamka na kutumia fursa za maendeleo makubwa unayoyaleta hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, umeendelea kusisitiza umuhimu wa umoja. Kama Waingereza wanavyosema, birds of a feather flocks together. Umeendelea kusisitiza kwamba sisi kama ndege tuweze kusafiri pamoja. Tunakuthibitishia Mheshimiwa Rais na kudhihirishia kuwa tuko pamoja na wewe na tuko pamoja na wewe katika kila jambo unalolifanya hapa kwetu Dar es Salaam. Mimi pamoja na wenzangu, kamati za usalama, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote na wananchi, tunakuombea kila lililo jema na kwamba hakuna jambo lolote baya na ovu ambalo litafanywa katika mkoa huu bila kuchukua hatua kali dhidi ya mtu anayetenda mambo hayo. Na baada ya kusema haya, naomba tena punga mkono namna hii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Sid, we thank you for your tireless efforts and support ambayo umeendelea kuifanya hapa kwetu Dar es Salaam. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.